Ubuyu nimeletewa mezani kwangu na shirika la wambea duniani Shilawadu, wanasema kwamba eti video queen, video vixen wa video fulani hivi ya ndugu yetu Songa eti anaitikisa ndoa ya watu, ndoa ya Nuh Mziwanda inasemekana, lakini eti kiasi cha kwamba kuna picha zimevuja, picha zimevuja, picha zimevuja, wanaonekana wakiwa faraga kwichi kwichi. Nikawaambia tulieni Shilawadu, umbea ni mkubwa kuliko mimi, kwa hiyo tulieni, tulieni, tuwaulize wao wenyewe. Halo, mambo vipi Songa?
Eh, salama sababu.
Aise poa, wapi hiyo mzee baba?
Nipo town hapa kawaida.
Sawa sawa, ndugu yako hapa bwana Soudy Brown.
Ah, niambie Sudi.
Mwendo hatari, ishaanza kutoa mashavu mengi, uongo?
Ah, kawaida tu.
Sawa, sikia sasa bana, yule video queen wa kwenye mwendo yule
Mwendo tu, napenda kucheki huo mwendo tu, mwendo tu,
anaitwa nani?
Mule wapo wengi, kuna Gigi, kuna Teddy, kuna mwingine Karen.
Karen yule. Yule pini ile nani anakaa ile?
Ah, kiukweli sijui wana Sudi. Sababu Karen mimi mara ya kwanza nakutana naye ilikuwa kwenye photoshoot za audio ya Mwendo, na mtu ambaye aliniconnect naye ni Gentries. Kwa hiyo baada tu ya kufanya kazi na nini, nikawa sijamfuatilia tena.
Bana Karen bwana, hapa nimepata ubuyu wake. Huenda akawa anatoka na mume wa mtu.
Du?
Otea mume wa mtu nani huyo sasa?
Nani?
Nuh Mziwanda.
Ah, basi ni hatari kama ni hivyo.
Wewe hujawahi kuisikia?
Sijawahi kuisikia kabisa.
Kweli?
Kweli kabisa sijaisikia kwa sababu kwanza Karen mwenyewe ni mtu ambaye sio mtu wa kuzoeana na watu kwa staili hiyo yani. Kwa hiyo hata hivi unavyoniambia kidogo nashtuka, kwa sababu wakati tunafanya naye kazi ilikuwa hata kuwapa namba baadhi ya watu wengine, kwa sababu watu walikuwa kila wakimwona wanamtamani na vitu kama hivyo, walikuwa wakihitaji namba, yeye swala la kuwapa linakuwa gumu kidogo. Kwa hiyo kama ni anatoka na mume wa mtu tena hapo, hiyo ni issue nyingine hiyo, nadhani sijui imekuwaje.
Ngoja niendelee kufuatilia hili swala. Maana kuna picha hapa tayari imevuja, anaonekana anakula na denda na nani, Nuh Mziwanda.
Ya, basi usikute labda walikuwa na mahusiano.
Hello?
Nuh!
Oh.
Inakuwaje mzee baba?
Baridi ishu vipi?
Sudi Breezy hapa, Soudy Brown.
Breezy mtu mbaya inakuwaje?
Poa poa, kitoto chetu cha Shilawadu.
Amefanyaje tena?
Akijambo?
Mwanangu yuko poa bwana, nashukuru Mungu.
Shemela na wali.
Yuko poa pia, nashukuru Mungu.
Hivi alijifungua kwa kisu au kawaida?
Kawaida yule jembe, we kapushi mwanangu, mzigo umetoka. Je, Sudi una akili
Juzi nilikuona Zanzibar mzee baba.
Zanzibar. Yeah, of course nilikuwa Zanzibar.
Au sio na nani? Wa zamani.
Na yeye alikuwa kwenye mitikasi yake, tumekutana kwenye mitikasi, kwenye kazi ndio tukutania.
Alafu unajua Mungu bwana, yani anakuwa anasababisha tu, yani wewe na Shilole mnakutana kutana tu.
Siisha kwa brand, unajua. Kwa hiyo mapromota wengi akimhitaji Nuh lazima amuite na Shilole kwa kuamini kuwa show itajaza. Unaelewa, sababu ilishakuwa hivyo yani. Kwa hiyo ni vitu vingine haviwezi kuepukika.
Sawa sawa, hivi una kifua kabisa na koromelo unalo?
Nacho mimi si mtoto wa kiume mwamba.
Sasa Shilawadu wanasikitika kukuambia kwamba eti kuna picha zako za kwichikwichi zimevuja.
Picha zipi tena?
Si uko na ule mtoto wa wimbo wa Songa huu hapa huu.
mwendo tu, napenda kucheki huo mwendo tu, mwendo tu, mwendo tu, mwendo tu, napenda kucheki huo mwendo tu, mwendo tu, mwendo tu.
Sio kweli, hamna vitu kama hivyo. Yule ni video queen, tumeshoot video. Kwa hiyo Picha kama hizo siwezi kuzishangaa.
Umeshoot naye video gani?
Kuna video ya msanii amenishirikisha. Umeona sasa hivi nimefanya collab nyingi, nimefanya collab na Email, nimefanya collab nyingi sana za wasanii ma underground. Kwa hiyo kuna video ambayo nimeshoot naye, so ziko sing tu zile part ni kama video yani hivyo. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kingine cha tofauti.
Na denda juu?
Yeah, ilikuwa ni video. Tulikuwa nafanya video, hata ukiangalia video yangu mpya hii ambayo nimeachia Anameremeta, nilikuwa na mkiss mwanamke, yani vitu hivyo, yani ni mambo ya kawaida kwenye kazi.
Chumbani?
No, ilikuwa kwenye gari, chumbani, yani ilikuwa ni video of course. Kwa hiyo hilo swala kiukweli haliwezi kuleta utata kwangu popote pale, haliwezi kuleta utata, ni jambo la kawaida.
Sasa mbona lile shuka linaonekana kabisa yani lina logo ya nani ya lodge?
Ndio video zinapofanyika au video zinafanyika wapi mwamba? Video ni ya hoteli wapi? Mimi naitwa tu bwana Nuh, nimefanya collab na yeye, naomba kufanya video. Mimi naenda, sijui location alochukua au wapi alipofanya, yani I don't know. Mimi ninachoenda mimi kutelekeza wajibu wangu, tunafanya kazi, that's it. Kwa hiyo vitu kama hivyo havinipi pressure, sababu zishavujaga picha nyingi za watu shoot sinema, labda watu wanafanya video, watu wana shoot film, unajua. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.